Na ndio maana kwa wale ambao wamewekeza katika dunia, wewe daktari, labda mtoto wako wewe umemsomesha awe daktari, huyu umemsomesha atahitajiwa na wagonjwa tu, basi ndio atamhitajia yeye, na hao wagonjwa watamhitajia kipindi wanaumwa, wakipona hawana habari na yeye. Wewe somea uinjinia, una uwezo wa kutengeneza majumba makubwa makubwa, watakuhitaji wewe ni matajiri peke yao. Sisi maskini tusiokuwa na mpango wa kujenga wala hatuna habari na wewe, wala hata hatukujui wewe. Somea fani yoyote unayoijua, kwa sababu asili katika mambo ya kidunia hakuna anayehitajia kila kitu. Utahitajia baadhi, vingine utaachana navyo, lakini soma dini. Daktari anahitajia dini, mwanajeshi anahitajia dini, waziri anahitajia dini, rais anahitajia dini, mbunge anahitajia dini, askari anahitajia dini, muuza nyanya anahitajia dini, muuza matunda anahitajia dini. Kila kiumbe unaimjua wewe dini anahitajia. Sasa kama nyinyi mnataka watoto zenu wawe wa matukufu, watu wa bora, sio some dini. Halafu na nyinyi walimu wa dini, mbona mnajiweka nyuma nyuma mpaka inafikia hatua sasa hili swala la watu kudharau dini na kutokuwekeza katika dini wakati mwingine lasababishwa na hawa walimu wenyewe. Mwalimu yeye amejiweka kinyonge nyonge, kidhalili dhalili tu. Hapana, wewe ni mtu mtukufu kwa dalili za Qur'an na kwa dalili za Sunna, kwa sababu wewe ni mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini unakuwa mwoga mwoga? Kwa nini unakuwa dhalili?